Polisi wa Urusi wameripoti kuwakamata mamia ya waandamanaji waliokuwa wakipinga uamuzi wa nchi hiyo kuwaita maelfu ya wanajeshi wa akiba kupigana nchini Ukraine. Kikundi cha haki za binadamu cha Urusi OVD Info kinasema zaidi ya watu 1,000 wamekamatwa. Idadi kubwa zaidi waliokamatwa walikuwa ni eneo la St Petersburg pamoja na Moscow. Inaarifiwa kwamba baada ya tangazo hilo, tiketi za ndege kwenda nje ya Urusi zilinunuliwa na kuisha ndani ya kipindi cha muda mfupi. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamuru kuongeza kwa idadi ya wanajeshi 300,000 wa akiba ili kuimarisha vikosi vya Urusi ambavyo vimekabiliwa na upinzani mkali hivi karibuni katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Hatua hiyo imekuja siku moja baada ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Ukraine kutangaza kura za maoni za haraka kuhusu kujiunga na Urusi. Katika matamshi yaliyolaaniwa na Ukraine na washirika wake, Putin alisisitiza kwamba atatumia njia zote zilizopo ili kulinda eneo la Urusi, akimaanisha hii inaweza kuhusisha matumizi ya silaha za nyuklia. Jana Jumatano, ofisi ya mwendesha mashtaka wa Moscow ilionya kwamba wito kwenye mitandao wa kujiunga na maandamano yasiyoidhinishwa mitaani au kushiriki katika maandamano hayo kunaweza kusababisha kufungwa jela kwa miaka 15. Adhabu kali za Urusi kwa kueneza taarifa potofu kuhusu vita vya Ukraine na unyanyasaji wa polisi kwa wanaharakati wanaompinga Putin zimefanya maandamano ya kupinga vita kuwa hadimu. Wakati hayo yakiendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi haipaswi kufumbiwa macho kwa kile inachokifanya na inachotazamia kukifanya. Katika hotuba yake iliyorekodiwa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais Zelensky ametoa wito wa kuchukuliwa hatua kwa Urusi.
Punishment for the crime, for violation of border and territorial integrity, punishment must be in place internationally recognized is restored until the aggression stops,
Adhabu kwa uhalifu wa uchokozi, adhabu kwa ukiukaji wa sheria za mipaka na uadilifu wa eneo, adhabu ambayo inapaswa kuwekwa hadi mpaka utakapotambulika kimataifa urejeshwe, hadi uchokozi utakapokoma, hadi uharibifu na hasara za vita zitakapolipwa kikamilifu.
the damage and losses for the war are fully compensated.